Ndugu zangu katika imani, ishtuhira baina nnasi fadilatu lailati nisfi min Sha'ban, imekuwa ni maarufu kwa baadhi ya watu ubora wa nusu katika mwezi wa Sha'ban inapokuwa umefika usiku wa kuteremkia au wa kuamkia katika siku ya 15. Kuna baadhi ya watu ambao wameona siku hii ni bora zaidi kuliko siku ambazo ni nyingine, istinadan ala hadithin dhaifin, wakiwa wameamua kuyategemeza mambo yao katika hadithi ambayo ni dhaifu. Yusamu yaumuha wa yuhya lailuha, wanafunga mchana wake na usiku wake huwa wanasali. Yani inapofika tarehe 14 katika mwezi huu wa Shaaban, usiku kuna ibada ambayo kwamba wanaifanya, wanakesha kwa ajili ya ibada hiyo, na inapoingia ile 15 yenyewe mchana wake wanakwenda kufunga. Ndivyo ninavyomaanisha hapa. Wa ba'dhuhum yusalliha fi jamaa, na baadhi ya watu huwa wanaiswali kwa jamaa, wanaiswali kwa pamoja, wanakusanyana usiku huo wa kuamkia tarehe 15, yani ndani ya mwezi huu wa Shaaban, wanakwenda kuswali sunna yao ambayo wameipanga wao wenyewe. Wayahtafiluna fiha, na wanakwenda kusherekea ndani ya usiku huo. Warubama yuzayinuna buyutahum, na huenda vile vile ikawa wanayapamba majumba yao. Yani ikifika hiyo siku ya kuamkia tarehe 15, ule usiku ule ambao ni wa tarehe 14 kuamkia tarehe 15, watu ndo wanakwenda kuyafanya mambo haya, wanasherehekea Sheikh, wanakwenda kuyapamba majumba yao. Kwa sababu gani? Wakiamini usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban ya kwamba ni usiku ambao uliokuwa bora. Wa kullu hadha, na yote haya wanayoyafanya, kusherehekea, wakaamua kufunga, wakapamba yale majumba yao, minal umuri almuhdathati, ni miongoni mwa mambo yaliyozushwa, allati lam yaf'alaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mambo ambayo hakuwahi kuyafanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wala sahbuhu, wala masahaba zake hawajawahi kuyafanya mambo hayo, wala man tabauhum, wala waliokuja baada ya masahaba, hakuna ambaye alikwenda kusherekea usiku huo au kwenda kutekeleza ibada hiyo, kama leo baadhi ya watu ambao wanasherekea usiku huo na wanakwenda kufunga mchana wake, wanafanya mambo mbalimbali ya kuonyesha ya kwamba usiku huo ni bora kuliko siku nyingine katika mwezi huo wa Shaaban. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, i'lamu, jueni, bi anna asaha ma warada fi lailati nisfi min Shaaban, ya kwamba kile ambacho ni sahihi kilichopokewa katika usiku wa nusu ya mwezi huu wa Shaaban, ma rawahu Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ni hadithi ambayo imepokelewa na Abu Musa al-Ash'ari, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yattali'u fi lailati nisfi min Sha'bana, anateremka katika usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, fayaghfiru li jami'i khalqihi, anawasamehe Mwenyezi Mungu viumbe vyake vyote duniani, illa limushrikin, isipokuwa yule mshirikina, au mushahinin, na yule ambaye kwamba ana chuki na ana kinyongo na ana ugomvi na ndugu yake Muislamu. Allahu akbar. Hii ndiyo hadithi ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ya kwamba inapofika nusu ya mwezi wa Shaaban, katika ule usiku wa kuamkia tarehe 15, Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula anateremka mpaka mbingu ya kwanza. Akifika mbingu ya kwanza anamsamehe kila kiumbe chake isipokuwa yule ambaye ni mshirikina, na wa pili ni yule ambaye haelewani na ndugu yake, hasikizani na Muislamu mwenzake, hasikilizani na muumini mwenzake. Na haya ni matatizo ambayo yamejaa katika Uislamu kama huu tuliokuwa nao leo, kinyume na Uislamu ambao waliokuwa nao masahaba ridwanullahi alaihim. Mtu alipokuwa amekosana na mwenzake anaamua kumface na kumueleza kile ambacho kwamba kinamuudhi, kile ambacho kwamba kinamkosesha amani kwake yeye, kisha wanasuluhisha na kulirekebisha. Lakini leo sisi Waislamu wa sasa huwa tunaekeana vinyongo, tunaekeana chuki. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku huo, nusu ya mwezi huu wa Shaaban, haupati msamaha ambao unakwenda kumpata kila mu'min, kila Muislamu, mpaka uweze kuwa sawa na ndugu yako. Sasa ikiwa hii ni siku ambayo kwamba tukufu, Allah Jalla fi'ula anateremka na anatoa msamaha wake. Ikiwa wewe una chuki na mwenzako, Allah hautoi msamaha ule juu yako, baina yako wewe na yule ambaye mna chuki. Je, inakuwaje katika mwezi ambao ni mubarak, mwezi ambao kwamba ni wa Ramadhan, unafunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hali ya kuwa una ndugu yako hamuelewani, una ndugu yako hamsikilizani, mwezi ambao Allah Jalla fi ula anashusha baraka zake, anashusha msamaha wake, anashusha usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao watu wanakwenda kugaiwa riziki na Allah Jalla fi ula, usiku ambao watu wanakwenda kupangiwa siku zao na miaka ya kuishi. Inakuwaje Ramadhani unafunga hali ya kuwa una chuki na ndugu yako? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema usiku huu ubora wake, Mwenyezi Mungu anapoteremka mbingu ya kwanza huwa anasamehe kila mu'min, kila Muislamu isipokuwa mshirikina na yule ambaye ana chuki na ugomvi na ndugu yake. Hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1148. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1563.